Ni saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, leo ni JumaTano, Mei 23, 2018. Mimi ni Omari Mkambara, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi kumezuka hali ya wasiwasi kuhusu ikiwa kweli mkutano kati ya Rais Trump na Kim Jong Un utafanyika Juni 12.
Chairman Kim asked for this meeting. President Trump agreed to take it. We worked to find the date and location.
Mwenyekiti Kimu ameulizia juu ya mkutano huu.
We got those set.
Rais Trump amekubali kuhudhuria, na kuanzia hapo tunasonga mbele.
Since then, we're driving on. There's a common understanding of the contents. We're driving on.
Nchini Rwanda, baadhi ya walimu na wanafunzi wa vyuo vikuu waukosoa mpango unaowataka walimu wanaotaka kufundisha chuo kikuu kulazimika kufanya mtihani wa lugha ya Kiingereza.
Simpamya ko n'igisubizo kizava ku gukoresha ibizamini abarimu ba kaminuza buri mwaka.
Sidhani suluhu itapatikana kwa kuwapa mitihani ya Kiingereza walimu wa vyuo vikuu kila mwaka.
Abo tuzakaminuza kera kuko abantu benshi bafite imyaka 45, 50, rimwe na rimwe kubera ko tugendera kuri gahunda ya.
Wengi wengine kati yetu wana uzoefu wa miaka 40 au 45 katika elimu.
Na mkuu wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg kwa mara nyingine ameomba radhi akidai kwamba kampuni yake haijawajibika kiasi cha kutosha kudhibiti baadhi ya mambo. Kwanza ni muktasari wa habari na unasoma kwenu na Dina Gahamanyi. Karibu sana Dina.
Asante Omar. Kumekuwa na wasiwasi ikiwa mkutano uliopangwa baina ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un utafanyika tarehe 12 mwezi wa Juni. Bwana Trump alisema kwamba Korea Kaskazini lazima itimize masharti fulani, la sivyo mkutano huo utacheleweshwa. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kwamba Marekani inajiandaa kwa mkutano huo. Korea Kaskazini imeripotiwa kuwaruhusu waandishi wa habari wa Korea Kusini kushuhudia kuvunjwa kwa kituo chake cha nyuklia. Awali utawala wa Pyongyang uliwanyima visa. Waandishi wa habari kadhaa wa kimataifa tayari wako Korea Kaskazini na wanajiandaa kuchukuliwa kwenye kituo hicho cha majaribio ya nyuklia kilichopo Punggye-ri, kaskazini mashariki mwa nchi. Baraza la Wawakilishi la Marekani limeidhinisha sheria itakayorahisisha masharti ya benki yaliyoanzishwa na utawala wa Obama mnamo mwaka 2008 kufuatia msukosuko wa kifedha wa nchi hiyo. Wakosoaji wanaonya kuwa sheria hiyo inaongeza hatari ya kushindwa kwa hali ya baadaye ya huduma za benki na dhamana. Kanisa Katoliki nchini Chile limewasimamisha kazi makasisi 14 baada ya kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na madai ya unyanyasaji wa kingono. Askofu Rancagua Alejandro Goic Karmelic ameomba radhi kwa kutochukua hatua mwaka mmoja kabla baada ya mwanamke mmoja kumweleza juu ya mienendo isiyofaa ya makasisi wake. Wakati huo huo, afisa wa ngazi ya juu zaidi wa kanisa Katoliki la Roma aliyepatikana na hatia ya kuficha unyanyasaji wa kingono dhidi ya mtoto, Askofu mkuu wa Australia Philip Wilson ametangaza kuwa atajiuzulu kazi yake. Alipatikana na hatia ya kushindwa kuripoti uhalifu uliofanywa na kasisi katika miaka ya 70 baada ya mwathiriwa kujitokeza na kumfahamisha. Na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameamuru kukamatwa kwa mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu la taifa hilo Bwana Kwesi Nyantakyi kwa madai ya ufisadi. Katika taarifa ya uchunguzi uliofanywa na televisheni nchini humo, Bwana Kwesi Nyantakyi alionyeshwa akimwomba pesa mfanyabiashara ili aweze kumkutanisha na rais. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari ya dunia imesomwa na Dina Gahamanyi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia kwenye FM radio wa shirika na intaneti katika bbcswahili.com. Mimi ni Omari Mkambara na tuanze kwa habari ambazo tumekuandalia asubuhi. Kumezuka hali ya wasiwasi kama kweli mkutano kati ya Rais Trump na Kim Jong Un utafanyika Juni 12 kufuatia msisitizo wa Marekani kutaka baadhi ya masharti yalitekelezwe, huku Kim Jong Un akionekana na kudai kuwa dalili mpya za msimamo katika masuala ya nyuklia. Ambele Mwakatobe na taarifa zaidi.
Wiki iliyopita Pyongyang ilitishia kujiondoa katika mkutano huo iwapo Marekani itaendelea kusisitiza suala la taifa hilo kuachana na silaha za nyuklia. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Mike Pompeo amewaambia waandishi wa habari kwamba mipango inaendelea kuweka mazingira ya makubaliano ili kuhakikisha mkutano huo unafanyika.
Chairman Kim asked for this meeting. President Trump agreed to undertake it. We worked to find the date and location.
Mwenyekiti Kimu ameulizia juu ya mkutano huu.
We got those set.
Rais Trump amekubali kuhudhuria.
Since then, we're driving on. It is clear we are working to make sure that there's a common understanding of the contents of what will be discussed.
Tulikwisha hangaikia tarehe na mahali pa mkutano, na kuanzia hapo tunasonga mbele. Ni wazi kwamba tunahangaikia baadhi ya makubaliano kuhusiana na kile kilichojadiliwa,
But I'm optimistic.
But again, this could be something that comes right to the end and doesn't happen.
Lakini kwa mara nyingine niseme hili ni jambo litakalojulikana mwisho.
As the president said, we'll see.
Kama alivyosema rais, ni jambo ambalo tutaona itakuwaje na tutaamua vipi.
And I think that's the place that we find ourselves. Said, we'll see. And I think that's the place that we find ourselves.
Wakati huo huo, Korea Kaskazini imekubali kuruhusu timu ya waandishi wa habari wa Korea Kusini kutazama kuharibiwa kwa maeneo ya majaribio ya nyuklia huko Punggye-ri. Awali, Korea Kaskazini iliyokatalia viza waandishi hao na hivyo sasa kuondoa mashaka wa Korea Kusini kushiriki katika tukio hilo ambayo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliahidi kulifanya hadharani. Hatua hiyo inakuja wakati Rais Moon Jae wa Korea Kusini yupo katika ziara Washington kujaribu kushawishi kufanyika kwa mkutano kati ya Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini na Rais Donald Trump wa Marekani.
Asante Ambele Mwakatobe kwa taarifa hiyo. Katika kutaka kujua kwa undani kuhusu sakata hili, nimezungumza na Mubelwa Bandio, mkazi wa Marekani ambaye amekuwa akifuatilia sakata hili kwa ukaribu, na kwanza nilianza kwa kumuuliza kwa nini kumekuwa na wasiwasi wa kufanyika kwa mkutano huu wa kihistoria baina ya marais hao wawili.
Nafikiri umekuwa kwenye maswali zaidi na labda mkakati wenyewe, kwa sababu hivi sasa imeonekana kwanza ni kama vile Marekani ina North South Korea, Korea Kusini mwanzo ilionekana kama vile ni kati ya ni mtu wa kati katika kujaribu kuleta mazungumzo, lakini pia wakaanza mazoezi kama ya kijeshi pamoja na Marekani. Kwa hiyo ikaonekana ni kama vile labda Korea Kusini inatumiwa kuweza kufanikisha mambo kwa Korea Kaskazini, na pia ikaanza kuonekana na ushawishi uliokuwa anaanza kuona kama vile kuleta sifa zote kwa Marekani, lakini pia ule mkakati, kwa sababu Marekani imekuwa ikisema kwamba inataka Korea Kaskazini ifute mpango mzima wa nyuklia, kitu ambacho wao Korea Kaskazini pia wamesema hawadhani kama wanaweza wakafanya katika kiwango ambacho Marekani wanataka. Kwa hiyo nafikiri kumekuwa kuna shida kuwa na maelewano pengine na kati ya uaminifu kati ya Korea Kaskazini, Korea ya Kusini pamoja na Marekani.
Tunafahamu rais wa Korea Kusini yuko Marekani kusisitiza na kushawishi kutokea kwa mkutano huu. Unafikiri ushawishi wake hauna nguvu yoyote?
Hawajawahi kuwa katika line moja na Trump. Hiyo ndio watu labda waweze kutambua. Yeye amekuwa akitaka amani, akitaka kupatikana kwa suluhisho. Njia ya kupata suluhisho kidogo kumekuwa kuna tofauti, kwa sababu wao Marekani kwa mfano wanasema kwamba wanataka kabla hawajatoa vikwazo vyovyote kwa Korea Kaskazini wahakikishe kwamba mkakati mzima wa masuala ya nyuklia umekatwa, wakati Korea Kusini inasema inakubaliana na mpango wa Korea Kaskazini kwamba waanze kuwa wanaachiliwa vikwazo kadri wanavyopiga hatua.
Kuna athari zozote zinaweza kutokea kama mkutano huu hautofanyika kabisa?
Athari hii itatokea sawa kwa upande wa kisiasa, kutoka kuna athari kwa Rais Trump, lakini sidhani kama anajali sana hiyo. Leo amekuwa akizungumza hapa leo ya huko hivi sasa, kwa sababu tunazungumza ikiwa ndio tayari asubuhi huko, amekuwa akizungumza akisema kwamba yeye haijalishi nini kitatokea. Yeye mwenyewe amekiri kwamba upo uwezekano wa mkutano kutofanyika, lakini akisema kwamba mwisho wa siku lazima kutakuwa kuna kitu ambacho watu watafurahia. Sasa anamaanisha nini? Hicho ndio kimebaki watu kufikiria kwamba je, ataendeleza vikwazo, atafanya vita, chochote atakachofanya ameacha kwenye mabano, lakini amesema kwamba lazima kutakuwa kuna mafanikio anayoyataka yeye. Kwa hiyo tunasema kwamba athari zitakuwepo kisiasa, ataonekana ameshindwa, na hii ni kati ya vitu ambavyo pengine vingempa aina fulani ya heshima.
Nam ni Mubelwa Bandio, mchambuzi na mkazi wa Marekani, kama nilivyozungumza naye hapo awali. Jafari Kopo katika ukurasa wetu wa Facebook anasema anasubiri kuona kama iwapo ni kweli mkutano huu utafanyika kati ya Trump na Kim, na tuone matokeo yatakuwaje. Gervas Doto kutoka Musoma anamshukuru Mwenyezi Mungu na anasema anaifuatilia BBC kwa uzuri. Haya ni matangazo ya Amka na BBC. Nchini Rwanda, baadhi ya walimu na wanafunzi wa vyuo vikuu wamekosoa mpango wa serikali kuwataka walimu wanaotaka kufundisha katika vyuo vikuu lazima kwanza wawe wamefanya mtihani wa lugha ya Kiingereza. Rwanda ilibadili mfumo wa elimu uliokuwa unatumia lugha ya Kifaransa na kuweka katika lugha ya Kiingereza. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa ifuatayo kutoka mjini Kigali.
Nasimama nje ya chuo kikuu cha elimu hapa mjini Kigali kutaka maoni ya wanafunzi na walimu kuhusu uamuzi wa hivi karibuni wa Wizara ya Elimu wa kutaka walimu wote watakaotaka kufundisha katika vyuo vikuu kupita kwanza mtihani wa Kiingereza. Mpango huo kwa mjibu wa Wizara ya Elimu utasaidia kuinua kiwango cha elimu nchini ambacho kwa sasa kinatajwa kuwa duni. Kwanza nazungumza na mwanafunzi.
Mbona ku bwanjye kiriya kizamini kitaba gikwiye, ahubwo gutegura runaka
Nadhani mtihani huo sio lazima. Nafikiri wangepewa masomo maalum ya lugha ya Kiingereza. Ni kweli kwamba wanalenga kutunufaisha sisi, lakini naangalia upande wa mwalimu.
ibyo bizagira akamaro, ariko ngende kureba ku ruhande rwa mwarimu. Hari benshi batabasha kumva neza icyo cyemezo bitewe n'aho bize, bitewe n'igihe noneho bamaze noneho umwuga bakora bitandukanye.
Walimu wengi wamemaliza miaka kadhaa wakifundisha chuo kikuu. Wengi walisomea katika mifumo tofauti. Mtu mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10 utamjaribu vipi wakati ulimwajiri baada ya kuafiki uwezo alionao?
Nawe wakwibaza umuntu amaze nk'imyaka 10 yigisha muri kaminuza, warangiza ngo ugiye kumutesitinga niba azi ururimi.
Ujumbe wa Wizara ya Elimu ya Rwanda kwa Sasa unafanya ziara kote nchini kukagua viwango vya elimu na uwezo wa walimu kufundisha katika lugha ya Kiingereza na kusisitiza kuwa viwango duni vya elimu ya Rwanda vinakwamisha wanafunzi kushindania kazi wanapohitimu elimu yao. Juhudi za BBC kupata wakuu wa wizara hiyo zimegonga mwamba, lakini walimu wenyewe wanakosoa mpango huo wakisema wizara inatafuta dawa bila kujua mgonjwa anaumwa nini.
Simpamya ko n'igisubizo kizava ku gukoresha ibizamini abarimu ba kaminuza buri mwaka.
Sidhani suluhu itapatikana kwa kuwapa mitihani ya Kiingereza walimu wa vyuo vikuu kila mwaka.
Nk'abo dufata bize kera, kuko nibo bantu turi kwigisha bafite imyaka 45, 50, rimwe na rimwe kubera ko tugendera kuri gahunda ya competence based, ureba ko umunyeshuri ari kumva ibyo wigisha, ntabwo urwana no kurangiza ibyo uri kwigisha.
Wengi wengine kati yetu wana uzoefu wa miaka 40 au 45 katika elimu. Tunatumia mfumo wa competence based ama kutaka kujua ikiwa mwanafunzi anaelewa unavyomfundisha, wala sio kwamba unafundisha kwa kutaka kukamilisha ratiba tu.
Naho twebwe mu kwigisha nta kibazo dufite, ahubwo ikibazo natwe tukibona mu banyeshuri based, ureba ko umunyeshuri ari kumva ibyo wigisha.
Shida ipo upande wa wanafunzi.
Ikibazo natwe tukibona mu banyeshuri.
Wengine kama huyu wanaona kwamba hatua ya Rwanda kubadilisha mfumo wa elimu toka Kifaransa hadi Kiingereza lazima iwe na athari zake.
Byapfiriye hasi.
Mambo yaliharibika kuanzia elimu ya msingi. Sisi upande wa chuo kikuu tulianza na mfumo wa Kifaransa, alafu ukabadilishwa katika Kiingereza. Unafikiri mabadiliko hayo ni kitu rahisi?
Yayitangirira hasi.
Hapo nyuma maafisa kadhaa wa Wizara ya Elimu walitimuliwa kufuatia lawama zisizokwisha dhidi ya wizara hiyo kuhusu kiwango duni cha elimu katika shule.
Asante sana Yves Bucyana kutoka Kigali. Unaweza ukatembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com na kupata habari nyingi kwa kina, na habari ambayo iko juu kwa sasa ni je, Trump atakutana na Kim Jong Un? Ni swali limeulizwa hapo, lakini Facebook yaomba radhi tena. Habari utaipata kwa urefu zaidi kwenye makala haya haya ya Amka na BBC. Zanzibar yaagiza walimu wa sayansi kutoka Nigeria. Habari hii pia iko hapo kwenye tovuti yetu na utaisoma bila shaka. Nikaangalia ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaitwa Jisto Malila kutoka mkoani Mbeya. Unasema Trump sijui kama anaweza kufanya kitu hicho. Na tuendelee kuangalia habari zingine ambazo tumekuandalia asubuhi hii. Mkuu wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg kwa mara nyingine ameomba radhi akidai kuwa kampuni yake haijawajibika kiasi cha kutosha kudhibiti baadhi ya mambo kama vile habari za uzushi katika mtandao huo, kuingilia kwa uchaguzi na taarifa binafsi za wateja wake kudukuliwa. Hii ni mara nyingine kwa Zuckerberg kuibuka na kuwasilisha utetezi wake. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Ameelezea hatua ambazo Facebook imekuwa ikizichukua kuwa ni kuweka uhalali wa baadhi ya vitu ndani ya mtandao huo na kuhakikisha kuna mfumo unaolinda kudukuliwa kwa taarifa binafsi za wateja wake.
First, when you use an app, it's now only going to get limited access to your information, your name, your profile photo, and your email address, unless they've gone through a full review.
Kwa hakika kwa sasa unapotumia mtandao wetu utaongozwa na taarifa zako ili uweze kuingia na kupitia ukurasa wako na taarifa zake. Jambo la pili kwamba kama utakuwa hujatumia mtandao wetu kwa muda wa miezi 3, utatakiwa kuingia upya na kuonyesha hatua za siri za usajili wako.
So that's much less information an app can get on mobile platforms today. Second, if you haven't used an app in 3 months, we're going to prevent that app from accessing your information until you authorize it again.
Na tatu ni kwamba mwezi uliopita tulionyesha programu maalum inayoonyesha wazi programu nyingine na namna ya kuziruhusu ama kuzikatalia, jambo ambalo ni ulinzi dhidi ya kudukuliwa pia.
Third, last month, we showed everyone on the top of their newsfeed a tool with a list of all the apps that they've used, as well as a simple way to remove permissions for any apps that they no longer want access.
Na mwisho kabisa ni kwamba tunachunguza kila programu ambayo tunaona kwa kiasi kikubwa ina kiwango kikubwa cha taarifa binafsi za wateja wetu tangu mwaka 2014, na pale tutakapoona kuna hali yoyote ya kutatanisha, tutawasiliana nao ama kuondoa kabisa programu inayoingiliana na taarifa binafsi za wateja wetu na kuweka wazi kwa kila aliyeathirika kwamba programu fulani inahusika.
Finally, we're investigating every single app that had access to a large amount of people's information before we locked down our platform in 2014. Where we have concerns, we're going to conduct an audit, suspend the app. And if we conclude that people's personal data was misused, we will ban the app and the developer completely and tell everyone who was affected.
Mjumbe kutoka Ubelgiji Guy Verhofstadt amesema Zuckerberg anapaswa kufikiria na kulinda zaidi heshima yake.
You have to ask yourself how you will be remembered. As one of the three big internet giants, together with Steve Jobs, I should say, and Bill Gates, who have enriched our world and our societies.
Lazima ujiulize mwenyewe kwamba unataka kukumbukwa kwa lipi, kama mmoja wa watu muhimu katika masuala ya kimtandao ambao ni Steve Jobs, mwanzilishi wa Apple, na Bill Gates, mwanzilishi wa programu ya Microsoft, na ambaye ameleta mabadiliko makubwa duniani katika jamii yetu.
By the other hand, in fact, the genius who created a digital monster that is destroying our democracies and also that's a question that you have to put yourself for yourself.
Hili ndilo jambo ambalo unapaswa kujiuliza mwenyewe.
Miaka ya hivi karibuni ilijitokeza kwamba taarifa za mamilioni ya watumiaji wa mtandao wa kijamii wa Facebook zilidukuliwa. Kufuatia hali hiyo, kwa mara nyingine Zuckerberg ameomba msamaha kwa kutochukua hatua stahiki za kutosha kudhibiti uhalifu huo. Mtandao wa kijamii wa Facebook kwa takwimu za miezi mitatu ya mwaka 2018 una watumiaji wapatao bilioni 2.19, idadi ambayo ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na watumiaji bilioni 1 wa miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka 2012.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Kuhusiana na taarifa hiyo, Pius Dankala kwenye ukurasa wetu wa Facebook kutoka Dodoma Mmiliki mkuu wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg amekuwa mbunifu sana. Lakini nikiangalia ujumbe wako Elbariki Yusto kutoka Karagwe, Tanzania, unasema anaamini Marekani na Korea Kaskazini watakubaliana bila bugudha yoyote. Hadi matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari za wakati huu, msikilizaji wa BBC popote unapotusikiliza. Hii ni Amka na BBC na mtangazaji wako ni mimi Omari Mkambara. Matangazo pia yanasikika kupitia bbcswahili.com. Tunakaribisha maoni na mjadala kwenye mitandao ya kijamii katika Facebook na Twitter, andika BBC Swahili. Andika ujumbe wako nasi tutausoma hewani. Unaendelea kusikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 dakika 16 Afrika ya Kati, sawasawa na saa 1 dakika 16 Afrika ya Mashariki. Habari kuu asubuhi hii, kumezuka hali ya wasiwasi kuhusu ikiwa kweli mkutano kati ya Rais Trump na Kim Jong Un utafanyika Juni 12. Nchini Rwanda, baadhi ya walimu na wanafunzi wa chuo kikuu wakosoa mpango unaotaka walimu wanaotaka kufundisha chuo kikuu lazima kuhitimu mtihani wa lugha ya Kiingereza. Na mkuu wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg kwa mara nyingine ameomba radhi akisema kampuni yake haijawajibika kiasi cha kutosha kudhibiti baadhi ya mambo. Na hapo baadaye utasikia hii.
Hiyo ndio shida moja kubwa sana sana kama umeoa mzungu. Wa shida saa zingine ukuja saa zile unaanza kusaidia kule nyumbani, unatuma pesa. Hawaelewi mbona unatuma pesa nyumbani. Wajapa wako na ile welfare system ambao kila mtu anapata pesa.
Utasikia kuhusu Mkenya aliyeachana na mkewe huko ughaibuni kwa sababu ya kutuma fedha nyumbani Afrika Mashariki. Naam, na sasa ni wasaa wa michezo na Arnold Kayanda yuko tayari hapa kwa ajili ya kutupeleka michezoni na viwanjani. Arnold Kayanda, karibu sana.
Asante sana Omari Mkambara. Tuanze na hii ya rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameamuru kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama cha soka cha nchi hiyo Kwesi Nyantakyi, na ripoti inasema rais alichukua uamuzi huu baada ya kuangalia uchunguzi wa televisheni. Vyombo vya habari vikiwemo magazeti ya nchi hiyo yameripoti Kwesi alionekana kutumia jina la rais na makamu wa rais na viongozi wengine wakuu kuvutia wawekezaji ili kulipwa mamilioni ya dola. Bila shaka itaendelea kuifuatilia itakavyokuwa. Matokeo ya tuzo ya BBC ya mchezaji bora wa kike mwaka 2018 yametoka na mshindi ni Lucy Bronze, Mwingereza anayechezea Olympique Lyon na pia timu ya taifa ya Uingereza. Maelfu ya mashabiki duniani kote hupiga kura kumchagua mshindi. Anasema bado niko katika mshangao, nilifurahi hata kuteuliwa tu kushiriki. Huyo ni Bronze ambaye aliongoza Man City walipoipiga Birmingham City bao 4-1 na kutoa FA Cup ya wanawake mwezi Mei mwaka 2017. Nchini Kenya, kocha mpya wa timu ya taifa Sebastian tayari amewaanzishia mazoezi Harambee Stars, na hiyo ni kujipanga na mechi mbili za kirafiki dhidi ya Swaziland na pia ya Equatorial Guinea. Karibia wachezaji wote wa ndani ya Kenya wanaoichezea timu ya taifa wameshiriki mazoezi isipokuwa George Odhiambo ambaye ni mgonjwa. Wale walioko nje ya nchi wanategemewa wakati wowote kuitikia wito na kufika nchini Kenya. Mechi zote mbili zitafanyika Kenyatta Stadium Machakos, na mwezi huu wa Mei itakuwa ni tarehe 25 na 28. Nchini Tanzania, klabu ya Mbeya City inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara sasa imebadili mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo na imekuwa kampuni. Hayo ni maamuzi ya halmashauri ya jiji la Mbeya ambao ndio wamiliki wa klabu hiyo. Na katika habari nyingine humo humo nchini Tanzania, kumradhi, Singida United baada ya kuachana na Mholanzi Hans van der Pluijm wamemthibitisha Mrundi Etienne Ndayiragije.
kuwa kocha mpya akitokea Mbao FC aliyoichukua mara tu alipotoka Burundi. Ingawa Arsenal, sasa nimeingia katika taarifa ya Arsenal, hawajamthibitisha kwa hakika Unai Emery kuwa meneja wao. Tovuti ya Emery mwenyewe imepachika picha yenye nembo ya Arsenal ikiwa na maneno yanayosema ninajivunia kuwa sehemu ya familia ya Arsenal. Baadaye ujumbe huo umeondolewa katika tovuti hiyo na haijafahamika ulikuwa umewekwa na yeye mwenyewe au wajanja walikuwa wamedukua mtandao wake. Ya mwisho ni nahodha mpya wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane anasema Uingereza inaweza kushinda kombe la dunia linaloanza mwezi ujao nchini Urusi. Omar Mkambara. Nani unampigia chapua hapo?
Chapuo labda Wajerumani, wa Brazili, wa Faransa hivi hivyo.
Kwa nini sio Uingereza?
Walikuwa na Paul Scholes, Rio Ferdinand, kina Alan Shearer. Kizazi kile cha dhahabu chote kilishindwa kufanikiwa. Kizazi cha kina Phil Jones na Harry Kane sidhani kama wanaweza kutoa kombe hili.
Tusubiri kuona.
Shukrani Kayanda.
Asante sana.
Naam, Arnold Bernard Kayanda ameondoka hivyo kwenye michezo, na tuendelee na taarifa zingine, na tunasalia kwenye habari ya michezo ambako Mohamed Salah Gali maarufu kama Mo Salah amekuwa maarufu sana katika soka na sasa akisaidia klabu yake ya Liverpool kufunga jumla magoli 44 na kuisaidia timu hiyo kutinga hatua ya fainali ya michuano ya klabu bingwa Ulaya, na watachuana na Real Madrid siku ya Jumamosi. Mwandishi wa BBC idhaa ya Kiarabu Sali Nabili alitembelea nyumbani kwa kina Mo Salah na kuzungumza na mchezaji huyo namna alivyo maarufu na jina kubwa. Jamhuri Mwavyombo anawasilisha taarifa hii.
Ni katika uwanja mmoja mpya wa soka maeneo ya Nagrig nchini Misri. Watoto wadogo wa kati ya umri wa miaka 8 hadi 14 wanacheza soka kwa bidii. Eneo hilo mwendo wa saa 4 nje ya mji wa Cairo ndiko kwao Mohamed Salah. Lingine linalobainika ni kwamba jina na wasifu wa mwanasoka nyota huyo Salah ndilo linalovuma kote.
محمد صلاح بالنسبة لي حلم كبير، ومش محمد صلاح بس، زي اللعيبة الكبار برضو اللي زي محمد صلاح.
Na kudhihirisha kwamba Mo Salah ni shujaa wao, baadhi ya vijana hao wamevalia jezi nyekundu kama ya Mo Salah ikiwa na jina na nambari yake 11. Bwana Algamri ndiye aliyegundua kipaji cha Mo mapema, naye pia yupo hapo uwanjani akiangalia mechi ya vijana hao na kutoa pia ushauri. Algamri pia amevalia jezi ya Mo Salah, alikuwa mwalimu wa PE wa Mo Salah.
محمد كان لعيب حجمه صغير جدا، وطبعا كان كله بيتنبأ لمحمد يكون مستقبله كويس بفضل مهاراته، لأن لعيب بيلعب برجليه الشمال، فكله كان بيتنبأ لمحمد من مركز لعيب الملعب ولاعيب شويط، ولكن محمد صلاح طار بينا فوق وطار بسقف طموحاتنا لمستوى عالي وعيشنا في حلم جميل.
Mohamed alikuwa na mwili mdogo, lakini alikuwa hodari sana uwanjani. Mara nyingi hutumia mguu wa kushoto na mabao yake mengi ameyafunga akiwa mbali na kutoka pande mbalimbali za uwanja.
Ahmed ambaye siku hizi ni kinyozi aliwahi kwenda shule moja na rafiki yake huyo Mo Salah. Amemtaja kuwa mnyenyekevu lakini mchangamfu sana.
كان على طول يقول لواحد صاحبه، يقول له أو يقول لنا بصفة عامة كلنا ان هو نفسه يلعب في الدوري المصري، وبيتكلم معانا في الدوري المصري.
Alikuwa akizungumzia sana ndoto yake ya kujiunga na klabu mojawapo kubwa za soka katika taifa lake Misri na kuchezea si tu ligi kuu nchini humo, lakini pia ligi za kimataifa.
هو لما بيجي هنا بينسى الكورة، يعني بينسى ان هو بيلعب في ليفربول أو كان بيلعب في روما.
Na siku hizi akija hapa bado hajabadilika, hata huwezi kudhani yeye ni mchezaji nyota wa timu yake Liverpool au kwamba aliwahi kuchezea Roma.
هو لما بيجي هنا أساسا بينسى الكورة، يعني بينسى ان هو بيلعب في ليفربول أو كان بيلعب في روما، بينسى الكلام ده كله. كلنا بنبقى واخدين الكورة مع بعض، مفيش فينا واحد أعلى وواحد أصغر، كلنا زي بعض.
Bado ni rafiki mzuri vile vile.
Kama usingekuwa umaarufu wa Mo Salah, si wengi wangekuwa wanakijua kijiji cha Nagrig. Ni kijiji kidogo tu kama vinginevyo Misri, lakini kwa sasa hivi kimeanza kunawiri. Majengo mapya yanachomoza, ujenzi unaendelea katika kila sehemu ya kijiji hicho Nagrig, na pia shule mpya inayofadhiliwa na Mo Salah mwenyewe inajengwa kila mahali mjini Cairo. Sura ya Mohamed Salah imetawala.
Taarifa ya Sali Nabili ikiwakilishwa naye Jamhuri mwa Vyombo. Je, wajua kuwa katika ndoa za mitala upo uwezekano mume kuishi na wake zake hata watatu katika nyumba moja? Katika maeneo mengi ya pwani ya Afrika Mashariki ndoa hizi zimeshamiri, sababu kuu ikiwa ni swala la dini na utamaduni wa maeneo ya pwani, huku katika maeneo mengine ikibaki kwa mjadala mkali haswa kwa wanawake. Mwandishi wa BBC Munira Hussein alitembelea familia moja kisiwani Mafia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hodi. Waalaikum salaam, habari yako? Nzuri.
Nimefika nyumbani kwa Bwana Ali Kasim hapa katika kisiwa cha Mafia, ambaye ana wake wawili na wanaishi katika nyumba moja. Si jambo geni mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja, hususan katika maeneo haya ya pwani, lakini suala la wake hao kuelewana na kuishi nyumba moja si jambo la kawaida. Naanza kuzungumza naye akiwa na wake zake wote wawili, na naona hapa wamevaa kanga za kufanana. Mke mdogo yuko wapi hapa na mke mkubwa yuko wapi?
Mke mdogo ni huyo Nuru na mke mkubwa ni Hadija Rashidi.
Wakati mara ya kwanza unamwambia mke mkubwa kwamba unataka kuoa mke mdogo, akakwambiaje?
Yeye aliniruhusu, japokuwa alikuwa ameleta leta kidogo kama alionaona shida, lakini baada ya kumuelewesha na kumfahamisha.
Mke mkubwa alivyokuambia mara ya kwanza kwamba anataka kuongeza mke mwingine, ulijisikiaje?
Mwanzo nilijisikia vibaya, lakini baadaye nikaruhusu kwa moyo mmoja.
Na mke mdogo hapa, ulivyokuwa unaambiwa kwamba unataka kuolewa wake wenza, utamkuta mke mkubwa huku.
Nilijisikia vizuri tu.
Tangu umekaa nao kwenye ndoa ni miaka mingapi sasa?
Sasa ni miaka 14.
Kuna mikwaruzo yoyote ambayo imetokea ndani ya muda huo?
Mikwaruzo ya wao kwa wao hakuna, labda ya mimi na mmoja wapo huwa inatokea, lakini ni ile mikwaruzo ya kawaida.
Mke mdogo, wakati unaingia katika hii ndoa ulitarajia kukutana na visa, mikasa ile ya ukewenza?
Ndiyo, labda tutagombana au nikija atanichukia, lakini siku ya kuta.
Ulitarajia nini? Mke mkubwa, na wewe ulitarajia kwamba mke mdogo akija anaweza akawa na visa na mikasa na vitimbwi?
Hapana, kwa vile nishai kumjua toka muda mrefu na nikaijua tabia yake, sikutegemea kama akija akiingia ndani ya ndoa anaweza kuwa mkorofi.
Unatarajia kuongeza mwingine?
Kwa sasa bado, ila mambo kama yatakaa vizuri basi natarajia kuongeza.
Aya, mke mdogo, utapokeaje taarifa za kwamba kuna mwenzako mwingine anakuja ambaye atakuwa ndo mdogo sasa?
Kwa kweli ukiambiwa kwamba kuna mwenzio anakuja, lazima kidogo utashtuka, lakini baadaye kwa vile ni jambo la kawaida, basi utamruhusu waoa.
Na hamtaki kuja kutenganishwa, mnataka mkae hivi hivi nyumba moja?
Sana tu.
Labda watatu akija ndo akae nyumba nyingine ama?
Huyu watatu akija tutamwangalia anaenda enda vipi. Akiwa mkorofi na sisi atatuamsha.
Nam, asante sana Munira Hussein kwa taarifa hiyo. Aden Ngari kutoka Kenya anafurahia sana maisha mjini Brisbane, Australia, hasa kwa upande wa miundombinu, lakini kinachomuudhi ni tabia baadhi ya wenyeji kulalamika wanapotuma fedha nyumbani Afrika Mashariki, mpaka imebidi aachane na mkewe mzaliwa huko Australia. Haya ni baadhi ya masuala ambayo Aden amezungumza alipokutana na John Nene huko.
Hapa nimekaa almost 19 years Australia sasa. Mi nimesomea IT and hiyo ndio nafanya kama profession yangu, mambo ya computer.
Mambo ya kompyuta
At the same time pia nafanya Uber on weekends just to subsidize.
kutafuta.
Tafuta, lazima mtu ajipange pia.
Tueleze kwa upande wa taksi, kazi ikoje?
Taxi iko interesting kwa maana yake ni different sana, ni tofauti sana na ile profession yangu. Sasa unakutana na watu wengi, alafu sana sana si hufanya kazi usiku Saturday na Friday, na hiyo pia tunasaidia watu wale wameenda nje, wale wamelewa tunawapeleka nyumbani. Unajua?
Jamaa wanakunywa hapa sana eh?
Wanakunywa, lakini hapa unajua huwezi endesha gari kama umelewa. Yeah, huwezi. So wengi wao hupendelea kuchukua Uber wakienda nyumbani because tuna drop paka nyumbani, tunatoa paka club kuwapeleka nyumbani safely.
Sasa hapa ukilinganisha na nyumbani, manake wewe sasa najua umezoea maisha ya hapa.
Tofauti ni mingi bana. Na hapa hivi unajua Australia hapa system zinafanya kazi. Kila kitu ina operate on time. Lakini Kenya bado sana sana siasa ni mingi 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 mingi.
Manake kumetulia sana.
Yeah, saa zingine hata kama Sundays saa zingine unaweza toka huko nje usikutane na mtu jioni kabisa. Yeah. Yeah, lakini pia wazungu pia hupenda kukaa nyumbani. Hawako vile social vile ile kwenda kutembelea mtu ama kaa pale nje ya nyumba ama
Hamtembeleani kabisa.
unless umeinvitiwa.
Na kwa upande wa kutuma pesa nyumbani,
Hiyo ndio shida moja kubwa sana sana kama umeoa mzungu. Wa shida saa zingine ukuja saa zile unaanza kusaidia kule nyumbani unatuma pesa. Uwanga nikawa wanaona hawaelewi mbona wanatuma pesa nyumbani. Unajua hapa wako na ile welfare system ambao kila mtu anapata pesa. Sasa hapa ni ngumu sana ukose hizi, lakini kule nyumbani si unajua vile vitu ziko. Sasa ile kutuma pesa uwanga inaleta shida sana.
yani mke anauliza unatumia nani pesa?
Yeah, hata kumwambia unatumia mamako anashindwa mbona serikali haiwezi msaidia.
Ishakupata wewe,
Ashanipata pia mimi. Uko unaulizwa nilikuwa na mzungu, nilikuwa nimeoa mzungu, lakini sasa unakuja unaulizwa mbona unatuma pesa nyumbani saa zote.
ulikuwa na mzungu.
Mimi ndo niliulizwa swali nikaulizwa mbona serikali haiwezi wasaidia. Sasa unajua wanaona welfare system yao ni kama ya hapa iko kila mahali, lakini kumbe hawajui Kenya ni Hakuna usaidizi wote unapata kwa serikali.
Na Adeni Ingari akikamilisha mazungumzo yake na John Nene. Kufikia hapo tunatia nanga makala ya Amka na BBC asubuhi hii. Fundi wa mitambo ni Ambele Mwakatobe, mtayarishaji wa matangazo na msimamizi ni Mulirad Bubali. Mimi ni Mkabara, kwa heri kwa sasa.